Bwana Simba juzi imemalizana na ASEC Mimosas ya Ivory Coast katika mechi ya kwanza ya kundi D ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika kabla ya kurudi wiki hii kucheza na Ruvu Shooting, huku kocha Pablo Franco akilainishiwa bara. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Lakini kama bado hujafanya hivyo, nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia kumbuka kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na hapa YouTube. Sasa tunaambiwa Pablo alainishiwa kazi bara. Ni kwamba Simba itavana na Ruvu kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya kutimkia kwenda Niger kucheza mchezo wao wa pili wa michuano ya CAF dhidi ya wenyeji wao US Gendarmerie, kisha kuifuata RS Berkane ya nchini Morocco. Mechi hizo za CAF zitapigwa kati ya Februari 20 hadi 27, kisha itarudi katika ligi kuu bara. Na ndani ya Machi Simba itacheza michezo mitatu, huku miwili ikiwa ya nyumbani, ambapo kama Pablo atakomaa nazo basi huenda akaitia pressure Yanga. Kumbuka Yanga ndiyo vinara wa ligi hiyo wakiwa na pointi 36 kabla mchezo wa leo, baada ya mechi 14, 15, 14, 15, ndio ikisubiri kwa kukamilisha duru la kwanza wiki ijayo dhidi ya Mtibwa Sugar kabla ya kuanza mechi za duru la pili Februari 27 kwa kuivaa Kagera Sugar jijini Dar es Salaam. Okay, ni michezo 14 kweli. Hata hivyo, Yanga imekuwa na presha kubwa kutokana na watani wao waliopo nyuma yao walivyozipunguza pointi kutoka 10 hadi kuwa 5 licha kuwa mbele kwa mchezo mmoja. Simba imecheza michezo 15 na ina pointi 31. Pablo anaweza kuongeza presha zaidi kwa Yanga kama timu yake itazitumia vizuri mechi zao mbili kati ya tatu watakazocheza ndani ya Machi kupunguza zaidi pengo la pointi, huku akiombea Yanga ivuruge kwenye mechi zao zijazo. Ratiba inaonyesha Simba ndani ya Machi itavana na Biashara United ambapo ni Machi 3, kisha itaikaribisha tena Dodoma Jiji katika mechi ya Machi 7 kabla ya kusafiri kuifuata Polisi baadaye Machi 27 mara itakapomalizana majukumu ya kimataifa. Kama itashinda zote itavuna pointi 9. Ratiba ya Yanga inaonyesha ndani ya Machi itacheza mechi mbili tu, moja ugenini dhidi ya Geita Gold siku ya Machi 6, kisha Machi 16 itaanzana na KMC jijini Dar es Salaam. Hii ina maana Yanga inasaka point 6 ndani ya Machi, huku Azam iliyopo nafasi ya 4 kwa sasa ikiwa na mechi tatu ndani ya Machi, ikiwamo dhidi ya Coastal Union itakayochezwa Machi 1 jijini Dar es Salaam. Mechi nyingine ya Azam ikiwa nyumbani ni Machi 5 dhidi ya Police, kisha Machi 16 itaifuata Namungo. Juu ya mechi hizo za ligi zijazo, kocha Pablo alikaririwa akisema anataka kushinda ama anataka ushindi ili kutimiza malengo ya klabu, huku Nabi naye alisema hataki kupoteza pointi tena baada ya suluhu ya Mbeya City, wakati Abdihamid Moalin alisisitiza hajaridhika na matokeo ya timu yake, ya kwamba anaendelea kuona kunoa makali ili kuona wanaingia tatu bora. Bwana, hii ni Talent Online TV. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante. Na